Alinilea kwa mikono ya magamba, kiganja kimoja toa la unga, kingine jasho. Aliniambia usikate tamaa, ukikatika funga.
Mama.
Yaani unalala mpaka saa hizi Masha jamani? Muda umeshaenda, wenzako wote dunia nzima wameamka mwanangu. Au kwa sababu unajua ninakupa kila unachokitaka? Eh?
Mama mbona asubuhi asubuhi?
Asubuhi asubuhi nini? Na mimi nimekuja makusudi bila kupigia simu. Wewe unalala mpaka saa hizi, unalala mpaka saa hizi, una hela sana. Utatafuta nini mwanangu? Eh? Maendeleo yatakuja hivyo kweli? Kwa kukaa na kulala? Unatakiwa uamke mapema. Nishakuwa nakwambia muda mrefu sana Masha. Au kwa sababu ni mwanangu wa pekee? Hmm? Hapana, sio vizuri kulala mpaka saa hizi. Hebu mwenzio yuko wapi?
Kaenda kwenye mishe zake.
Kaenda kwenye mishe zake. Haya, utamfikishia ujumbe. Nimekuja kwa ajili yenu wote wawili, lakini wewe utafikisha ujumbe kwake yeye, sawa? Niko serious, nataka umfikishie. Umesikia? Umenielewa?
Sawa mama.
Ehe, haya twende nikakutuone.
Ah, yaani mama bana.
Naomba uje tuongee.
Ah, mama kwani kuna nini bana?
Njoo utamfikishia ujumbe.
Ah.
Leo nimekuja rasmi kwa ajili yenu.
Mama unakuja hata bila simu bana.
Utamfikishia ujumbe.
Ah.
Tusikilizane hapo.
Ah, bana mama na unakuja bila hata taarifa. Ungepiga hata simu.
Tulia. Naomba tusikilizane. Nisikilize kwanza, ninachotaka ukiongea unakijua. Mpaka unafanya. Hmm? Unakijua? Nimekuja hapa nimeacha shughuli zangu, sawa? Nimeacha shughuli zangu, nimeacha kazi zangu kuzifanya mwenyewe na biashara zangu, nimeshindwa kwenda madukani kufanya kila kitu changu huko kwa ajili yako. Nina maongezi na wewe, naomba unielewe. Shida yangu ni hii. Nataka mjukuu jamani.
Eh.
Nahitaji mjukuu, nimechoka. Si unanielewa Masha? Nishapiga sana makelele, nishaongea sana na mmekaa muda mrefu sasa. Masha, unataka nini? Eh? Kila kitu nakupa. Kila kitu Masha nakupa. Nafanya kazi kwa bidii, najitafuta kwa ajili yako mwanangu. Umezaliwa peke yako. Wewe ndo dada, wewe ndo kaka, wewe ndo kila kitu. Eh? Lakini ni nini kinachokufanya ushindwe kuniletea wajukuu? Mimi nataka wajukuu, nataka wajukuu.
Ah, lakini mama.
Si unanielewa mwanangu?
Lakini mama mjukuu atakuja muda bado.
Sio mjukuu, nataka wajukuu. Usiniletee hesabu ya mjukuu. Namaanisha nataka wajukuu. Umenielewa? Umezaliwa peke yako wewe. Unataka ukae hivyo peke yako mpaka lini? Mwaka gani? Au unataka nife sijamuona mjukuu?
Ah.
Hmm?
Yaani mama bana maneno yako yani. Ah.
Mwanangu, nahitaji mjukuu. Tena nikwambie kitu sasa. Nikwambie kitu. Wewe unachukulia masiala. Yaani unaona kama mama yako yule anayekujaga wakati wote anasema anaondoka, ndio atakuja ataongea ataondoka. Yaani hapa leo huyo mwenzako namsubiri. Akifika hapa nije nimuite daktari tuje tupime mwanangu. Nataka nijue. Kwanza hebu ngoja kwanza. Naomba nikuulize binti yangu. Au ushawahi kwenda kupima ukajua kama wewe huwezi kuzaa?
Mama mimi sina shida.
Niambie. Maana watoto wa siku hizi nyinyi huwa mnaenda kimya kimya. Mnaenda mnapima, unakaa nalo moyoni. Mimi ndo rafiki yako, ndo mama yako mama. Niambie ili nijue nakusaidiaje.
Mama sina shida bana.
Masha, kama naweza kukupa pesa zote kila unachokitaka nakupa. Nini shida kwenye mjukuu? Nitashinda kukusaidia mwanangu? Hebu niambie. Eh?
Bana mama sinakwambia mimi sina shida lakini.
Haya, kama una shida unalalamika nini?
Ah.
Mimi ndo nimefika mwanangu.
Kwa leo uondoke.
Siendi, siondoki.
Ah. Yaani mama bana, yani mambo yako mimi.
Yaani leo siondoki, iwe saa 3, iwe saa 2, iwe saa 4, hata saa 6.
Ah.
Gari yangu siko nje, sina usafiri wangu. Siondoki. Namsubiri mwenzio mpaka afike. Na daktari nampigia simu atakuja hapa leo, lazima niwapime nijue nani ana shida na je, nitapata mjukuu sipati. Hiyo ndo hatima yangu ya leo.
Ah, yani jamani mama. Ah, mama naye jamani.
Lakini mguu wangu leo hautoki, sitoki hapa Masha, nimefika.
Ah.
Kama ulikuwa unajua naondoka mwanangu, sitoki.
Ah.
Nataka nijue nini kinaendelea juu ya mjukuu. Nataka nijue hatima ya mjukuu wangu. Atakuja kuja vipi? Yupo au hayupo?
Ah, mama bana eh ah.
Yaani sitoki, ndo nishafika.
Sokoni uliuza ndoto zako nipate karo, ukifumba macho dakika moja, ukifungua na miaka imeenda. Ulikosa pete ukaokota kahawa ya jioni.
Kanifunga kwa dua kwenye kona ya kitanda. Mishangazi, wewe ndiyo siri ya moyo wangu. Kila doa la uji kwenye shati langu ni kumbukumbu yako, ni rehema yako. Mishangazi, hata kama dunia inanipita mbali.
Hey, baba. Babangu.
Mama.
Hey, mbona unapita lesi hivyo? Hey, jamani, mbona unapita lesi mwanangu?
Hamna mama. Karibu mama.
Hey, asante.
Baba nimepata, nimeambiwa unakuja. Sema bana nijisogeze hapa.
Wewe umepita hapa hata kugeuka mwanangu.
Hamna mama.
Uko sawa kweli?
Niko sawa mama.
Hujambo lakini?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Za kazi.
Nzuri mama.
Haya, nimekuja mwanangu.
Karibu.
Nimefika muda tu hapa. Mwenzio hajakwambia?
Niliambiwa.
Mimi nimekuja hapa mwanangu. Shida yangu ni moja tu. Shida yangu ni moja mwanangu. Mimi nataka mjukuu. Mimi nataka mjukuu baba.
Sawa.
Yaani sina jambo jingine lililonileta hapa ndani. Ni mjukuu tu ndo ninayemhitaji mimi kwenye maisha yangu. Na sio mjukuu tu, wajukuu. Nahitaji wajukuu kwa sababu namaanisha mali zipo, pesa zipo, kila kitu. Sijui kama kuna kitu mnachokikosa kutoka kwangu.
Mama najua.
Ninachokitaka ni mjukuu baba, mjukuu tu. Huna kazi ngumu uliopewa kufanya wala nini. Nahitaji mjukuu tu.
Mama mjukuu atakuja.
Mnakula, mnashiba, mnakaa vizuri, mnachokitaka mnapewa. Kinachoshindikana kumleta mjukuu ni kitu gani? Nimechoka jamani. Nimechoka, yani ukiona mpaka nimekaa mpaka muda huu, ujue kweli ninamaanisha. Utanuka, au nataka nife sijamuona mjukuu.
Hamna mjukuu mama atakuja.
Atakuja lini, saa ngapi, wakati gani? Eh? Sioni ndimu, sioni mtu akitapika, sioni dalili zozote. Kila siku ni wale wale tu. Kwa nini? Hauna matatizo mkwe wangu?
Hamna mama, matatizo sisi hatuna. Tupo vizuri kabisa.
Niambie. Hapana, sema ili msaidike.
Hapana.
Hauna shida nyinyi?
Hapana, hatuna shida yoyote mama.
Sasa kumbe tatizo ni nini mpaka leo?
Yaani mama, kuhusu mjukuu mama atapatikana tu. Kwa hiyo naomba tu nikuhakikishe kwamba uamini kwamba mjukuu wako atapatikana. Sawa.
Niamini kwamba mjukuu wangu atapatikana.
Amini kwamba mjukuu yupo na atapatikana muda wowote.
Mwaka jana, mwaka juzi, kila siku jamani, niamini, nisubiri tu mimi.
Atakuja, atazaliwa.
Mjukuu picha atazaliwa lini? Basi kwa taarifa yako mkwe wangu, hapa leo nimekuja, sitoki. Nampigia simu daktari. Nampigia simu daktari.
Mama.
Nataka mjukuu. Leo daktari aje mfanye vipimo, nijue mna matatizo gani, ili tujue tunaanzia wapi kuwasaidia.
Mama.
Ninachokitaka ni mjukuu tu. Mbona sijawaambia niwapime afya zenu wala nini? Mimi shida yangu ni mjukuu tu. Ngoja nimpigie daktari.
Mama, kuna swala la dokta hapo.
Mbona umeshtuka?
Sawa. Mama, sawa nimekuelewa sawa. Ila kwenye swala la dokta hapo, basi nikaongea na mwenzangu, majibu tutakupatia.
Aha, unaenda kuongea na mwenzako, majibu mtanipatia.
Majibu tutakupatia.
Haya, niko hapa nawasubiri.
Lakini kwenye swala la dokta hapo mama.
Mbona unaguna mwanangu?
Masha. Masha.
Nini bana?
Nyanyuka, amka.
Haya, ongea.
Hebu kuwa serious basi. Mimi nyanyuka ukae vizuri.
Ila wewe uoga unakera sana wewe.
Kwa mimi nakera, si ndio? Sikiza nakwambia. Masha. Hivi mimi yani inafikia hatua mpaka mama mkwe anaanza kuniambia mimi tukapime. Mama mkwe nimefika pale naingia taa. Baba, njoo nimekusubiri hivi kweli mimi hamniamini familia yenu? Maswala gani haya kuambizana tukapime jamani?
Kwani sisi tunaenda kupima jamani? Kwani shida ni nini?
Mimi na wewe tuliambizana nini? Kuhusu mambo ya kupima pima hivi. Tuliambizana tusipime, kwa kupima wewe kuweza. Eh? Hapa tuliambizana tuishi kwa kuaminiana kama tulivyoaminiana. Sasa mama Anakuja huko kutoka nyumbani. Mama bana mimi sijamuelewa.
Mimi mwenyewe nimelala hapa asubuhi na mama ananigongea. Natoka na mkuta mlangoni. Ah, hivyo hivyo masuala ya kupima kupima kupima. Kwa hiyo sijui mimi nikaota nini yeye mwenyewe leo.
Na hapo hamna kuota, eji nijo tuja. Haina tujo mayo wako kuikwa. Sawa eh?
Sasa mimi naelewa unaniongelea hivyo.
Ah, wewe utaelewa tu. Umeelewa na msukumo ujifunze kidogo kidogo. Unaona? Mnanichanganya mpaka na confuse najikuta tu naongea vitu mpaka vya nyumbani. Nisikilize. Wewe cha msingi fanya hivi. Wewe mwambie mama, haya. Mimi sasa hivi mimi naondoka hapa. Ashanitibua. Yaani kiufupi nyie wote mmenitibua bwana.
Tena na mimi nifanyaje jamani?
Fanya hivyo nilivyokuambia.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Eh? Okay, ngakumwa kuno kwa duma ko lembra ne pa ya kuja kuja ni timu, ni timu na.
Mshangazi, hata kama
Ah, tajiri wewe, tajiri yangu huyo mwenyewe. Niambie.
Sasa umeweza hai niafuata uniambie.
Kwa mimi nimekuja kunywa wine hapa.
Mama nawe jamani.
Hivi wine zote nilizoziacha nyumbani kwangu mimi nikae na kunywa wine tu hapa. Mnaniacha ninywe wine eh?
Eh, mama, kwa mtoto wako unakunywa tu.
Ili nisahau yalonileta. Ili nisahau kilichonileta hapa ndani. Si ndio?
Hamna mama.
Kwa hiyo unanidanganya na wine. Tajiri tajiri, kama tajiri kweli, jambo letu litimie.
Tena mama na wewe ushakazania.
Na wasubiri mwanangu.
Wewe umechechemaa.
Yaani unafikiri niko kimasiala mwanangu? Masha nakwambia ukweli hivyo. Masha niko serious. Haya, huyo mwenzio yuko wapi?
Mama hata usimzungumzie. Katokea mlango wa nyuma kaondoka.
Kawati?
Katokea huko kaondoka zake.
Kaondoka ondokaje?
Yule ndo msukuma bwana wewe. Ndo kaondoka zake nilipomwambia mambo ya kupima. Huyo kaondoka zake.
Masha, nyie mmeongea nyinyi wote wawili mnikimbie. Kwa hiyo umeona akikimbia yeye, wewe ubaki msipime, si ndio?
Mama hamna sasa jamani, mama nitamlazimisha yule mtu mzima kwamba tuende ukapime nimbebe mgongoni.
Masha nakusaidia wewe mwanangu.
Mwenye ndio hivyo mama. Sasa nitafanyaje? Mtu mzima anaondoka ndani, ningemshika nimfunge kamba. Mwenye katoka kaondoka.
Mishangazi, hata kama